Twende tukaisupport, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Ni wana Simba wote, ataicheza na Simba. Jamani, wana Simba wote, ataicheza na Simba. Nasema mama Jumapili, nasema Jumapili tuwakomeshe yao, nasema Warabu, haya nasema Warabu, ni wana Simba wote, anayecheza na Simba. Ni wana Simba wote, anayecheza na Simba. Wanangu nasema Warabu, haya nasema Warabu, uacheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Mpaka sasa kwa goli 1-0 na Ahli Tripoli kwenye eneo la mashabiki, goli 2-0 kwenye eneo la mashabiki. Goli la kwanza wametufunga ni wao kujaza uwanja wote wa Tripoli International Stadium. Uwanja wao unaingiza mashabiki 50,000 na siku hiyo waliingia mashabiki 50,000 na zaidi. Kwa hiyo hapo tayari Ahli Tripoli wanatuongoza. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasawazisha goli hilo la kuwazidi wao walioingia uwanjani, na hilo kwa kana pakubwa. Sina mashaka na wanasimba linapokuja swala la kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Sisi ndio wenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana unaona wengine wamekimbia mji, wamehamia huko. Tumeachiwa Benjamin Mkapa wenyewe, twende tukaujaze. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni kusawazisha goli la kwanza ambalo Al Ahli Tripoli walitufunga. Wao walijaa na sisi tunapaswa kujaa uwanjani siku hiyo. Kwa kila mwana Simba anayenisikiliza sasa hivi atambue ya kwamba tuko nyuma kwa goli mbili. Goli la kwanza ni goli la mashabiki wao kujaa uwanjani, lakini goli la pili ni mashabiki wao wote 50,000 kuvaa jezi za klabu yao. Na uzuri, mliona mechi watu wote, hakuna hata mmoja aliyevaa kanzu. Wale ni Waarabu wanapenda kanzu, lakini siku hiyo hakuna aliyevaa kanzu wala aliyevaa suti wala aliyevaa kitu gani. Kila mmoja, kila shabiki wa Ahli Tripoli alivaa jezi yake ya klabu yake, na tena walivaa jezi mpya za msimu huu. Hilo ni goli la pili ambalo walitufunga kwenye upande wa majukwaa, nalo hilo tuna wajibu wa kwenda kulisawazisha, kwa maana kila mwana Simba tarehe 22 anayekuja uwanja Benjamin Mkapa kupeleka Simba yake hatua ya makundi anatakiwa kuvaa jezi yake anapokuja uwanjani, na tena sivae jezi kama Shabani hii ya vaa jezi mpya ya Simba klabu ya msimu huu kama ya ndugu yangu Justin. Wapo wengine ambao wana zao kama ya mwenyekiti wa Karume ya Club hapa, hizi nazo kila mwana Simba avae jezi yake ya msimu huu, na kwa kuzingatia kwa kutaka kusawazisha bao hilo, ndugu yetu Sunderland amekuja na ofa maalum ndani ya mechi hii kuhakikisha kwamba mwana anapata jezi yake. Sunderland Only One amepata jezi kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000. Kwenye kamba imekata kwa kufa.
Saidi mchunguze huyu. Yeah. Huna wasiwasi naye huyu.
Baya watu kaka. Kila mwana Simba anayekuja uwanjani tarehe 22 anapaswa kuja na jezi mpya za, na hili sio ombi, ni jambo la lazima. Mambo ya kheri wakati mwingine mnapaswa kulazimishana, na wanasimba sio watu wala kulazimishwa, wanafahamu wajibu wao. Kwa kutambua ya kwamba tunapaswa kuwa kwenye uniform moja tarehe 22, mdhamini wetu kwenye vifaa vya Simba Sports Club Sandaland the only one amepunguza bei, punguzo maalum special ndani ya wiki hii kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Jezi zitauzwa kwa shilingi 30,000. Jezi hizi zinapatikana katika maduka ya Sandaland yaliyopo Kariakoo, maduka mawili. Duka la kwanza lipo mtaa wa Msimbazi kwenye jengo letu pale, ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini vile vile duka jingine lipo mtaa wa Mkunguni ama Kariakoo sokoni, napo ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo shilingi 30,000. Lakini Sandaland hajaishia hapo, amekwenda mbali zaidi kwenye Wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Atakayenunua jezi yake kwa shilingi 30,000 anampa na zawadi ya tiketi bure ya mzunguko. Maana taka nini tena? Narudia tena hapo, ndani ya wiki kuna ofa maalum ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli. Ofa hii ni punguzo la bei ya jezi kutoka shilingi 40,000 mpaka shilingi 30,000. Na utakaponunua jezi hiyo, Sandaland the only one anakupa ya mzunguko bure. Kama umeshanunua tiketi tayari na umekwenda kununua jezi tiketi nyingine, umpelekee rafiki yako aje uwanjani. Ni tiketi lazima utapewa baada ya yote haya Sandaland anayafanya kwa dhana kuu mbili. La nataka wanasimba wote tuwe kwenye moja siku, iwe ni nyekundu na nyeupe, Benjamin Mkapa yote. Lakini anatoa tiketi ya zawadi kwa kila mwanasimba ili kuhakikisha kwamba wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani tarehe 22. Kwa hiyo ofa hii rasmi inaanza sasa kwa maduka mawili, duka la Kariakoo Msimbazi na duka la Kariakoo sokoni. Jezi zinapatikana kwa punguzo pamoja na tiketi ya kwenda kumwangalia mnyama siku hiyo. Lakini tunapohimiza watu wavae jezi, tunahimiza watu wavae jezi original. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Usinunue jezi ili ununua jezi nyekundu ya Simba, ina chata ya Simba, imewekwa embeti ya Kimagu Mashi hapa, ukavaa ukaja nayo uwanjani. Nunua jezi original ya Simba Sports Club. Na tuseme wazi ya kwamba tayari tuna taarifa ya mzigo wa jezi feki kuingia kwa wingi hapa nchini tayari, lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni wewe mwana Simba mwenyewe. Usikubali kununua, usikubali kuuziwa na usikubali kuvaa jezi feki. Unaidhulumu klabu yako, pili unamdhulumu Sandaland, lakini tatu haufanani na wenzio. Wewe unakuwa na jezi yako tu nyekundu, lakini haufanani na sisi. Sasa usikubali ukawa na jezi ambayo unakuwa wa tofauti pale uwanjani. Mwana Simba, hakikisha unanunua jezi original ya Simba Sports Club. Lakini kwanza wa jezi feki ni mwana Simba mwenyewe.
Lakini na sisi wenye mamlaka ya kuuza jezi hizi.